Ya lugha. Swali la kwanza, matumizi ya lugha. Swali la kwanza, andika neno. Andika neno lenye sauti zifuatazo. Kipua guna cha midomo. Kipua guna cha midomo ni ba. Irabu tandazo ya mbele wastani ni e. Irabu e. Irabu tandazo ya mbele wastani ni e. Kimadede cha ufizi ni ra. Kimadede cha ufizi ni ra. Irabu tandazo ya chini. Irabu tandazo ya chini ni a. Irabu ya chini a. Nazali ya midomo ma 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 ma, ma. Kisha irabu virigwa ya nyuma juu, irabu viringwa ya nyuma juu ni u, u. Kwa hivyo hapo unapaswa kuwa na neno beramu, beramu. Unapata unazua alama zote mbili. Swali la ba, andika neno lenye silabi tatu za irabu. Silabi tatu ambazo zote ni irabu. Kwanza aoa. Aoa. Au unasema aoe. Aoa unaweza kusema pia aoe, aua, kuwa mtu aua au aue. Zote ni irabu hizo. Kwa hivyo ukiangalia ni neno lenye silabi tatu, silabi tatu za irabu, zote ni silabi tatu ukiangalia. Swali la cha, cha. Pale umeambiwa weka shada katika maneno yafuatayo. Weka shada katika anastahili, anastahili. Huwa inawekwa silabi ya pili kutoka mwisho. Anastahili. Unaweka irtifaa pale anastahili. Kwa hivyo kabla ya ha unaweka ile irtifaa. Anastahili. Neno la pili kiboko, kiboko. Kwa hivyo unaweka kwa ile kabla ya ba. Ki, kabla ile ba unaweka boko. Kiboko. Swali la da, ainisha mofimu katika neno lifuatalo. Neno ni hakumjia. Hakumjia, ainisha mofimu. Kwa hivyo kwanza unanyambua neno lile katika kauli mbalimbali ili ung'amue mzizi. Hakumjia. Alikuja, kujia. Kwa hivyo utapata mzizi pale ni ja, ja peke yake hivi. Ja peke yake ndiye mzizi. Kwa hivyo tutenganishe zile mofimu. Kwanza kuna ha. Ni kikanushi, kikanushi cha nafsi ya tatu umoja. Ha. Kikanushi cha nafsi ya tatu umoja. Ha. Ku ni kikanushi cha wakati uliopita. Ku ni kikanushi cha wakati uliopita. Ma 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 mtendewa. Mtendewa. Au hata wakati mwingine unaweza kusema yabwa. Mtendewa. Kisha pale kuna ja peke yake tulisema ni mzizi. I ni kauli ya kutendea. Kauli ya kutendea. Na a ni kishio. Kwa hivyo kwa kila nusu, kila moja kwa nusu nusu unapata unazo zote tatu. Swali la e, kanusha sentensi ifuatayo katika wakati ujao hali timilifu. Kanusha sentensi ifuatayo katika wakati ujao hali timilifu. Kwa hivyo wakati ujao ni ta, hali timilifu ni me. Uvumi huo unaenea kote. Kwa hivyo itakuwa uvumi huo hautakuwa umeenea kote. Kuna ta pale katika hautakuwa na kuna me katika umeenea kote. Uvumi huo hautakuwa umeenea kote. Uvumi huo utakuwa umeenea kote. Swali la fa, huku ukitolea mifano, eleza miundo miwili ya nomino katika ngeli ya lia. Miundo ya nomino katika ngeli ya lia. Kwanza kuna g me. Muundo wa kwanza ni g me. Muundo wa kwanza pale ni g me. Na mfano hapo utatoa jino, wingi ni meno. Muundo wa kwanza ni g me. Muundo wa pili ni g ma. Jina majina. Jina majina au jina jipu majipu. Kwa hivyo kuna g me, jino meno au jiko meko. Kuna jima ambayo ni jina majina au jipu majipu. Pia kuna muundo wa kapa, unaweka kapa pale na ma. Kwa maana kwa sehemu ya kwanza iko unasema jina majina, jina majina, samahani, unasema gari magari. Gari magari. Gari magari. Swali la ga, koloni hutumiwa kutanguliza orodha ya vitu. Tunga sentensi mbili kudhihirisha matumizi mengine. Kwanza, koloni hutumiwa kutenga sura na mistari. Sura na mistari. Unaambiwa usome nini? Kitabu cha Ufunguo, si ndio? Sura ya pili mstari wa kwanza, mfano ndio huo. Pili, hutumiwa katika kutenga saa na dakika. Saa na dakika, unasema sasa ni saa 8. Ni saa 8 na dakika 30. Ni saa 8 na dakika 30. Unadondoa mfano hivyo, saa 8 na dakika 30. Kumbuka tunaandika saa unaandika kwa Kiingereza lakini kitarakimu unaangalia kwa Kiingereza, lakini ukianza kusema unasema kwa Kiswahili. Pia hutumiwa katika dialojia. Koloni hutumiwa katika dialojia. Dialojia ni pale unasema Maria anasema, unaandika pale Maria. Mama anamwita mamake. Mamake Maria. Anamwambia leo kama mwanangu umeshapata. Pia koloni hutumiwa katika ufafanuzi, ufafanuzi. Nimenunua kalamu, nimenunua kalamu, kisha unaweka koloni ya wino kwani ilifaa zaidi kuliko ya penseli. Umefafanua, unaandika ile sentensi. Hayo ndio matumizi ya koloni, ulihitaji pale ni alama mbili tu. Ha, tunga sentensi moja yenye kihusishi cha mtenda na kiunganishi cha kiume. Samahani, kinyume. Tunga sentensi moja yenye kihusishi cha mtenda. Kihusishi huonyesha uhusiano cha mtenda na kiunganishi cha kiume, cha kinyume, samahani. Kwa hivyo unapaswa kutumia sentensi, nikupe sentensi. Walikula chakula kilichopikwa na baba ila hawakushiba. Walikula chakula kilichopikwa na baba ila hawakushiba. Kwa hivyo na pale imetumiwa kama kihusishi cha mtenda. Imaanisha mtenda ni baba. Kwa hivyo unaona imeambatanishwa na baba pale, na baba ila hawakushiba. Ila ndio kiunganishi cha kinyume. Ila unaweza kutumia lakini, mbali, isipokuwa, licha, ihali, ingawaje, ingawa, japo. Hizo zote ni hivyo vitu ni viunganishi vya kinyume. Mbali, isipokuwa, ila, licha, ihali, ingawaje, ingawa, japo. Kwa hivyo walikula chakula kilichopikwa na baba ila hawakushiba. Ama lakini hawakushiba, mbali hawakushiba. Kwa hivyo na baba pale unaona inaonyesha uhusiano. Mtenda ambaye ni baba pale katika sentensi. Sentensi ya hii. Iandike sentensi ifuatayo kwa ukubwa. Iandike sentensi ifuatayo kwa ukubwa. Mto uliofurika uliwatatiza ndovu kuvuka. Mto.
Uliofurika uliwatatiza ndovu kuvuka. Kwa hivyo hapa unapaswa kuandika kwa ukubwa. Unasema jito lililofurika. Jito lililofurika liliyatatiza maji ndovu kulivuka. Jito lililofurika liliyatatiza maji ndovu kulivuka. Unasema ndovu ningekupa. Jito lililofurika liliyatatiza maji ndovu kuvuka. Ja, andika kinyume cha sentensi ifuatayo. Mgeni aliukomea mlango alafu akatoka kuanika nguo aliyonunua. Mgeni aliukomea mlango halafu akatoka kuanika nguo aliyonunua. Kwa hivyo nikirudi nipate umeandika kinyume cha ile. Tulikuwa swali la ja. Tukasema andika kinyume cha sentensi ifuatayo alama mbili. Mgeni aliukomea mlango alafu akatoka kuanika nguo aliyonunua. Umeandika sentensi ukasema nini? Mgeni aliukomea ni aliukomoa, unakomea, unakomoa mlango alafu akatoka. Kwa hivyo akatoka akaingia kuanika nguo, kuanua nguo. Unataka alionunua sema aliyouza? Hakuna. Nafika pale. Swali la ka, ainisha virai katika sentensi ifuatayo. Ainisha virai katika sentensi ifuatayo alama mbili. Yule mpole sana alivaa vazi la mahameli. Yule mpole sana alivaa vazi la mahameli. Kwa hivyo sentensi itakuwa kirai nomino, yule mpole sana. Yule mpole sana ni kirai nomino. Alivaa, angalia ni kitenzi. Kwa hivyo alivaa vazi la mahemeli, kirai kitenzi au kirai tenzi. Alivaa vazi la mahameli. Kwa hivyo hicho ni kirai kitenzi. Kisha kuna tambua shamirisho na chagizo katika sentensi hii. Chema alimzuia Samahani, Chema alimuuzia mtalii wa Kimarekani leso za Kimasai kwa bei nafuu. Kwa hivyo shamirisho, kuna shamirisho ala, kuna shamirisho kipozi, kitondo na kuna chagizo. Kwa hivyo kipozi ni nini kina, kwanza unaangalia kitenzi hapo ni kipi? Alimuuzia ndio kitenzi. Nini kinaathirika moja kwa moja na kitenzi? Nini kiliuzwa? Leso. Ni leso ndio iliuzwa. Kwa hivyo leso za Kimasai ndizo ziliuzwa. Kwa hivyo ndio shamirisho kipozi. Kipozi huathirika, hivyo ndivyo unaangalia inaathirika moja kwa moja na kitendo kile kitenzi. Leso za Kimasai ndio shamirisho kipozi. Nani anafaidika? Nani alifaidika? Chema ndiye aliuza, mtalii wa Kimarekani. Mtalii wa Kimarekani ni kitondo ndiye alifaidika. Mtalii wa Kimarekani. Hakuna kifaa pale, lakini kuna chagizo kwa bei nafuu. Kwa bei nafuu ndicho chagizo. Swali la ma, tumia kishazi tegemezi katika sentensi kuvumisha nomino. Tumia kishazi tegemezi katika sentensi kuvumisha nomino. Kwa hivyo sentensi pale unaweza kuandika mwanafunzi anayelala atachelewa. Mwanafunzi anayelala atachelewa. Kwa hivyo mwanafunzi anayelala ndicho kishazi tegemezi. Atachelewa peke yake ni kishazi. Kwa hivyo mwanafunzi anayelala ndio kishazi tegemezi. Na kusema kuvumisha nomino, mwanafunzi anayelala. Kwa hivyo pale umeongezea kwenye nomino mwanafunzi, inafanya kazi kama kivumishi. Au unasema, unaweza pia kusema mwanafunzi ambaye analala atachelewa. Mwanafunzi ambaye analala atachelewa. Kwa hivyo mwanafunzi ambaye analala ni kishazi tegemezi. Unaona kirejeshi? Ambaye hapo kuna ambaye na cha kwanza kilikuwa na yeye, ndio? Kwa hivyo ni kishazi tegemezi. Na umekiongezea tu ile kuvumisha, haina maana sana pale. Na onyesha matumizi mawili ya kiambishi i. Kwanza hutumika kama ngeli, hutumika kama ngeli chai imemwagika. Inatumika kama ngeli chai imemwagika. Wingi wa chai imemwagika ni chai imemwagika, ni ngeli ya i. Kwa hivyo i inatumika kama ngeli. Pili, i hutumika kama kishio cha kikanushi. Kishio cha kikanushi. Mfano wa neno ya kishio cha kikanushi ni sisomi. Sisomi. Katika ile si, sisomi. Pia hii hutumika kama mnyambuliko, mnyambuliko. Mnyambuliko hasa katika kauli ya kutendea. Imbia, katika kauli ya kutendea, imbia. Mfano hapo ni imbia. O. Tunga sentensi moja kudhihirisha maana ya vitate kibofu na kibovu. Tunga sentensi moja kudhihirisha maana ya vitate kibofu na kibovu. Kwanza tuangalie maana ya kibofu. Mfuko wa mkojo unaitwa kibofu. Mfuko wa mkojo ile ziarifu tu, mfuko wa mkojo. Kimbovu ni kibaya. Sasa hapo nataka kabla kesho tunge sentensi uniambie, sitaki nikwambie sentensi. Pa, geuza. Geuza sentensi ifuatayo iwe katika usemi halisi. Geuza sentensi ifuatayo iwe katika usemi halisi. Moraa alituahidi kuwa angetutembelea mwaka ambao ungefuata. Moraa alituahidi kuwa angetutembelea mwaka ambao ungefuata. Usemi halisi unasema nini? Moraa alituahidi, koma, nitawatembelea mwaka ujao. Kwa hivyo Moraa lazima uanze kwa herufi kubwa na baada ya alituahidi unaweka koma, na kwa sababu wakati unataja maneno ya mhusika ambayo yanatoka kwenye mdomo moja kwa moja unaanza kwa herufi kubwa. Kwa hivyo ukianza nitawatembelea unaanza kwa herufi kubwa. Unaweka zile alama za kufungulia, nitawatembelea mwaka ujao. Unaweka kitone na unafungia. Moraa alituahidi nitawatembelea mwaka ujao. Andika upya sentensi ifuatayo ukizingatia kauli iliyo kwenye mabano. Goti lake linaweza kutibiwa. Goti lake linaweza kutibiwa katika kauli ya kutendeka, tendeka. Goti lake linaweza kutibika. Kwa hivyo unaangalia mahali kuna kitenzi, kutibika. Mahali kuna kitenzi. Goti lake linaweza kutibika. Ndio unageuza kile kitenzi. Swali la ra. Eleza maana mbili zinazojitokeza katika sentensi ifuatayo. Mama anapenda kijiji kuliko samaki. Mama anapenda kijijini kuliko samaki. Kwa hivyo nipe maana. Maana mbili. Mama anapenda kijijini kuliko samaki. Yaani hakuna mmoja anafahamu. Hayo ni sentensi ya pili nitakupa kabla ya kesho ufanye. Swali la sita, changanua sentensi ifuatayo kwa mishale. Kwa mishale, Kanjewa na Mrima wataisoma riwaya ambayo inavutia katika maktaba. Kanjewa na Mrima wataisoma riwaya ambayo inavutia katika maktaba. Kwa hivyo hii ni aina gani ya sentensi? Ni aina gani ya sentensi?
Kanjewa na Mrima wataisoma riwaya ambayo inavutia katika maktaba. Ni sentensi changamano. Si unaona pale kuna hiyo? Huoni pale kuna kishanzi ambayo inavutia, si ni kishanzi? Aha. Na umeambiwa uchanganue kwa vishale. Kwa hivyo unaanza sentensi, tumejua ina sentensi. Unaanza sentensi, unaweka mshale. Unaanza sentensi, unaweka mshale, kisha kuna kundi nomino kuongeza kundi tenzi, unaenda kundi nomino. Umeandika aina ya yale maneno. Nomino kuongeza kiunganishi kuongeza nomino. Kanjewa na nani? Kanjewa na Mrima. Kwa hivyo ni nomino kuongeza kiunganishi kuongeza nomino. Alafu unakuja nomino ni nani? Kiunganishi na, si ndio? Na Mrima, si ni Mrima? Unaweka majina yao. Ukiweka unaenda upande wa kundi tenzi. Kundi tenzi kuna kitenzi ambacho ni atawasomea. Pia pale kuna nomino ambayo ni riwaya. Kuna kishanzi ambayo ni ambayo inavutia. Kisha kuna kihusishi katika na kuna nomino maktaba. Kwa hivyo Kanjewa ni nomino na ni kiunganishi, Mrima ni nomino. Wataisoma si kitenzi. Riwaya nomino, si ndio? Ambayo inavutia ni kishanzi. Katika ni kihusishi na maktaba ni nomino. Kwa hivyo kundi nomino ni Kanjewa na Mrima. Kundi tenzi ni wataisoma riwaya ambayo inavutia katika maktaba. Na unajua kishanzi kinawasilishwa kwa kuonyesha ile saa ambayo pale hivi na kistari. Twende swali la saa. Ichanganue sentensi ifuatayo kwa mshale tumesema. Ra. Unganisha sentensi zifuatazo kuonyesha hali ya mazoea katika wingi. Hali ya mazoea katika wingi. Kambare amenaswa demani. Kambare atauzwa sokoni. Kwa hivyo hali ya mazoea. Kambare amenaswa demani, Kambare atauzwa sokoni. Nipe jibu. Hali ya mazoea ni gani? Kambare ambao hunaswa demani ni kwa Beramu, aibu ni kwa haya au unaweza kusema soni. Banati ni kwa nyembamba. Bendera ni kwa Benari. Lakini banati ni msichana, ni kwa msichana. Bendera ni kwa Beramu, aibu ni kwa soni au haya. Banati ni kwa msichana au nyembamba. Tuingie katika isimu jamii. Alama 10. Visa 31 sasa vya corona viliripotiwa nchini mapema leo. Daktari mkuu katika hospitali ya rufaa ya Tiba alithibitisha haya. Akizungumza kutoka kwenye hospitali hii, ripota wetu alisema kuwa waziri wa afya aliwataka wananchi kuzingatia mbinu zilizopendekezwa ili kudhibiti maambukizi zaidi. Tambua sajili hii. Sajili hii ni sajili ya matangazo. Matangazo katika kituo cha redio au runinga au magazetini. Huyu ni kwa nini? Kwa sababu kuna pale ripota au iliripotiwa. Ndio inakupa mwelekeo kusema haya ni matangazo. Visa 31 sasa vya corona viliripotiwa nchini mapema leo. Daktari mkuu katika hospitali ya rufaa ya Tiba alithibitisha haya. Akizungumza kutoka kwenye hospitali hii, ripota wetu alisema kuwa waziri wa afya aliwataka wananchi kuzingatia mbinu zilizopendekezwa ili kudhibiti maambukizi zaidi. Kwa hivyo tumesema matangazo. Fafanua sifa zozote nne zinazotambulisha sajili hii. Kwanza, hutumia picha na michoro. Hutumia picha na michoro. Unaweza kuona picha pale kwenye mfano, utapata kwenye runinga au kwenye magazeti. Unaona zile picha. Pili, hutumia usemi wa taarifa. Hutumia usemi wa taarifa na pale unasema viliripotiwa nchini. Usemi wa taarifa viliripotiwa nchini. Kuna msamiati maalum. Msamiati maalum unatumika pale ripota. Msamiati maalum unasema matangazo. Kwa hivyo msamiati maalum unatoa unadondoa mfano ripota. Kuna uchokozi mwingi ni kule kuswahilisha. Unayapa maneno ya Kiingereza, mapigo na mwala wa Kiswahili. Uchokozi mwingi ni kuna ripota, kuna corona, kuna rufaa, kuna hospitali. Mifano iko pale mingi. Wakati jifunze kudondoa mifano kutoka pale juu kwenye kauli ambayo mtakuwa umepewa pale. Pia urejelea maeneo ya kutokea kisa. Urejelea maeneo ya kutokea kisa. Urejelea maeneo ya kutokea kwa kile kisa. Kwa mfano hapa ni wapi? Hospitali ni hii. Hospitali hii, kutoka kwenye hospitali hii. Tunaomba pale kutoka kwenye hospitali hii. Sita, uweza kunukuu kauli za msemaji moja kwa moja. Uweza kunukuu kauli ya msemaji moja kwa moja. Uweza kunukuu kauli ya msemaji moja kwa moja. Na pale unaona visa 31 sasa vya corona viliripotiwa nchini mapema leo. Pia hutumia anwani fupi fupi ili kunasa makini ya msomaji. Hutumia anwani fupi fupi ili kunasa makini ya msomaji. Hutumia anwani fupi fupi ili kunasa makini ya msomaji. Uweza kuchanganya ndimi, uweza kuchanganya ndimi, uweza kuchanganya ndimi, hutumia lugha rasmi, hutumia lugha rasmi na huwa hutumia lugha yenye heshima. Kuna kule kuchanganya ndimi, unaweza kuchanganya Kiswahili na Kiingereza. Unaweza kusema pale wameswahilisha, lakini unaweza kusema visa moja sasa kutoka kubadilika corona uandike na ile cha. Kuna kuchanganya ndimi, kuna lugha rasmi na kuna lugha ya heshima. Swali la tatu, eleza changamoto tano zinazokabili lugha ya Kiswahili nchini Kenya. Eleza changamoto tano zinazokabili lugha ya Kiswahili nchini Kenya. Vikwazo hivi au tutashirishi. Kwanza ni pana ukosefu wa miundo msingi thabiti ya kuendeleza na kukuza Kiswahili nchini. Pana ukosefu wa miundo msingi thabiti ya kuendeleza na kukuza Kiswahili nchini. Pana ukosefu wa miundo msingi thabiti ya kuendeleza na kukuza Kiswahili nchini. Ushindani kutoka kwa Kiingereza, ushindani kutoka kwa Kiingereza, ushindani kutoka kwa Kiingereza. Baadhi ya vipindi kutumia lugha ya Kiswahili visivyo. Baadhi ya vipindi kutumia lugha ya Kiswahili visivyo. Baadhi ya vipindi kutumia lugha ya Kiswahili visivyo. Uhaba wa msamiati hususan katika sehemu za sayansi na teknolojia. Uhaba wa msamiati hususan sayansi na teknolojia. Uhaba wa msamiati zile istilahi. Kuna Mitazamo hasi au mielekeo hasi. Mule mwelekeo wa Kiswahili hakina faida, mielekeo hasi.